Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya 1: kuandaa kazi. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote vinavyohitajika, ikiwa ni pamoja na kasa spin 3, zana za kufungua diski ngumu, na vifaa vya usalama kama glavu na glasi za kinga. Pia, hakikisha unafanya kazi katika eneo lililo na mwangaza mzuri na bila vumbi. Hatua ya 2: kukagua diski ngumu. Chambua diski ngumu unayokusudia kutoa. Hakikisha inafanya kazi vizuri na kwamba huna data muhimu ambayo hujaweka akiba. Ikiwa unahitaji, tumia huduma za uchunguzi wa bure ili kujua hali ya diski. Hii inaweza kukusaidia kubaini kama kuna matatizo yoyote kabla ya kuendelea. Hatua ya 3: kutenganisha kifaa. Zima kompyuta yako na uondoe betri ikiwa inawezekana. Tumia zana zako kufungua kifaa, akilisha sehemu zote kwa uangalifu. Hakikisha unachukua picha za kila hatua ili kurahisisha mkutano baada ya ukarabati. Hatua ya 4: kutumia kasa spin 3. Baada ya kufungua kifaa, chukua kasa spin 3 na ujiandae kuanza mchakato wa utoaji. Kifaa hiki kinakuwezesha kutoa diski ngumu kwa urahisi na kwa usalama. Fuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuhakikisha unatumia kifaa katika njia sahihi. Hatua ya 5: kuondoa diski ngumu. Unapoanza kutoa diski, hakikisha unashikilia sehemu zote kwa nguvu lakini kwa uangalifu. Kumbuka, diski ngumu ni nyeti sana, hivyo ni muhimu usikose hatua yoyote. Baada ya kutoa, weka diski mahali salama. Hatua ya 6: kukagua diski. Baada ya kutoa, chunguza diski ngumu kwa uangalifu. Hakikisha hakuna alama za uharibifu. Ikiwa unapata matatizo, unaweza kuamua kuleta diski yako kwa huduma ya ukarabati ili kuokoa data. Tunatoa huduma ya kuchukua nyumbani kwa urahisi. Hatua ya 7: kuweka tena. Baada ya kukamilisha mchakato wa ukarabati au uchambuzi, ni wakati wa kurejesha diski ngumu kwenye kifaa. Fuata hatua za awali kwa makini ili kuhakikisha kila kitu kinarejea mahali pake. Hatua ya 8: kuangalia muda wa ukarabati. Wakati wa ukarabati, ni muhimu kuelewa bei na muda wa mchakato. Hii itakusaidia kupanga bajeti yako na wakati wako. Kwa huduma zetu, tunatoa bei za ushindani na huduma za haraka ili kukidhi mahitaji yako. Hatua ya 9: hitimisho. Baada ya kukamilisha kila hatua, hakikisha unafanya uhakiki wa mwisho wa kifaa chako. Ikiwa kila kitu kinafanya kazi, umefanikiwa kutoa diski ngumu kwa kutumia kasa spin 3. Usisahau kuangalia huduma zetu za uchunguzi wa bure na kuchukua nyumbani ili kuhakikisha unapata huduma bora zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.